Vyanzo vya nguvu za Mungu. Vyanzo vya nguvu za Mungu. Na leo tunazungumzia chanzo cha ngapi kama imekuwa watu makini? Cha tatu. Nisaidie kuandika ufunuo. Chanzo cha tatu cha nguvu za Mungu ni ufunuo. Tawaelezea vizuri tusipate shida. Ufunuo, revelation. Chanzo cha tatu cha nguvu za Mungu ni ufunuo, revelation. Tazungumzia nini maana ya ufunuo? Nimesaidia kuandika. Ufunuo ni hatua ya andiko kufunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Ni hatua ya andiko kufunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Ufunuo ni hatua ya andiko kufunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6 inasema andiko huua bali Roho huhuisha. Kuhuisha manake ni kukipa kitu nguvu tena. Kuhuisha manake ni kuwezesha. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa tukisema ufunuo ni hatua ya andiko kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Na nisaidie kuandika maana ya kuhuishwa. Andika, kuhuishwa ni kupewa nguvu tena, au kuhuishwa ni kuwezeshwa. Kupewa nguvu tena au kuwezeshwa. Kuhuishwa ni kupewa nguvu tena au kuwezeshwa au kuongezewa nguvu. Kwa hiyo tunaposema andiko huua bali Roho Mtakatifu anahuisha, maana yake nini? Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha andiko ndani yako kuwa neno la Mungu, kuwa ufunuo binafsi. Nisikilize, ndani ya kila neno ambalo Mungu analisema, kwa mfano hapa kanisani, ndani ya kila neno ambalo Mungu analisema na sisi hapa kanisani. Haya, sasa usikilize kwa makini hapo, hatua kwa hatua, nataka nikupeleke vizuri leo ili nielewe kwa ukamilifu wote. Unaposikia neno namna hii, ninapofundisha, nafundisha neno la Mungu. Lakini kwenye kitu hichi ambacho nakifundisha, ukikaa na mtu ukamwambia ulielewa nini, na ukamuuliza na huyu ulielewa nini, na huyu ulielewa nini, inaweza kukusurprise. Anaweza kuambia kitu kingine kabisa ambacho yamkini hujakifundisha wewe. Ikoje? Iko hivi, tunaposikia wakati tunasikia neno la Mungu, lakini kila mtu anaposikia huwa pana maelekezo binafsi ambayo Roho Mtakatifu anakuwa anampa mtu kama matokeo ya kulisikia hilo neno. Kwa hiyo tunaposikia hivi, Roho Mtakatifu yuko busy kumpa mtu action plan, kumpa mtu jambo gani la kufanya anapotoka hapa. Sasa ufunuo maana yake lile neno ambalo umelisikiliza linageuka kuwa maelekezo binafsi kwako. That is the revelation. Ndio nasema kitu kimefunuliwa kwako. It's a revelation to you. Maana kimegeuka kuwa maelekezo binafsi kwako. Chochote ambacho nakisikia kanisani kisipogeuka maelekezo binafsi kwako, maana yake hakijakusaidia so far. Sijui kama naeleweka vizuri. Neno ambalo linakusaidia sio neno ambalo limehubiriwa madhabahuni. Neno ambalo linakusaidia ni neno ambalo limegeuka kuwa maelekezo binafsi kwako. Mtingishe jirani yako, mwambie umeelewa vizuri. Mwambie vizuri kwa ujasiri, nimechoka sana. Yes. Naomba sikie kwa makini. Hapo mnaanza kuuliza maswali, kwa nini? Mnaweza tukasikia jambo kanisani alafu watu wawili wakapata matokeo kilichofundishwa au watatu. Kwa nini? Natofautiana kudaka ufunuo. Kwa sababu kuna mtu anasikiliza kwa sababu amekuja tu jioni kusikiliza neno la Mungu, ila kuna mwingine anaposikia neno la Mungu anapokea cha kufanya. Likisha kuwa cha kufanya tu, limeshageuza maisha yako. Ukiona umetoka hapa mlangoni unaona cha kufanya baada ya kusikiliza neno la Mungu, unajua halijakusaidia bado na halijafunuliwa kwako. Naposema ufunuo maana yake nini? Limeshampa mtu kitu cha kufanya. Aha. Akishasema aha, basi ujue ana action.
Baada ya hiyo ibada, ukifundisha kwa habari ya devotion, wakati anakusikiliza mtu, utaona ndani yake Roho Mtakatifu anaanza kumpangia mkakati. Ukitoka hapo utaanza kufanya hivi na hivi. Ukiona hiyo kitu haipo, usikiage neno. That's very important. Unasoma Biblia yako. Unaposoma Biblia, that's a source of power. Hiyo ni iko ni chanzo kikubwa cha nguvu za Mungu ambacho nataka mkidake leo. Tena nitakielezea hatua kwa hatua ili kila mtu akielewe. Na kila mtu aelewe. Umekaa nyumbani kwako unasoma Biblia. Biblia tafsiri yake nzuri, hata Biblia ni maandiko matakatifu. And that is very clear. Ni maandiko matakatifu. Sikiliza, hii ni maandiko matakatifu, sio neno la Mungu. Maandiko matakatifu. Tukisema neno la Mungu, maanake neno la Mungu li hai, lina nguvu. Hii hapa inasoma mpaka na Waislamu. Hii hapa inasoma mpaka na Wasabato. Hii. Lakini mtu anaposoma katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ndo andiko geuka kuwa neno la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anayefanya mabadiliko kutoka kwenye andiko kwenda kwenye neno la Mungu. Na ndani ya neno la Mungu ukiwa makini zaidi, pana ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaanza andiko, inaenda kwenye neno, ikitoka kwenye neno inaenda kwenye ufunuo. Nimekupa hatua ngapi? Tatu. Cha kwanza ni nini? Andiko. Lazima usome. Basi imani chanzo ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Umeona sasa? Sikiliza kwa makini. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaposoma andiko, imani haiwezi kuingia ndani yako. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Unaposoma andiko, imani haiwezi kuingia ndani yako. When you read scriptures, imani haiwezi kuzaliwa ndani yako. Lakini kama Roho Mtakatifu yuko pale, akalibadili andiko likaja kwenye neno la Mungu. Manake andiko likimpokea Roho Mtakatifu limekuwa neno, limekuwa hai, kimekuwa kitu kinachotembea. Roho Mtakatifu anakuangalia sasa. Sasa huyu ndugu ana makini na yeye anakopa pale. Umeanza kusoma Biblia ukaambia Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko mahali hapa, naomba unisaidie, naomba unifundishe. Likawa neno kwako. Likishakuwa neno kwako, manake unamkuta mtu anasoma Biblia, sema okay, wow, unajua limeanza kuwa neno la Mungu kwake. Akisha kuwa makini zaidi ya hapo, anadumbukia kwenye level ya juu zaidi inaitwa ufunuo. Ikienda kwenye ufunuo ndio utamsikia mtu anakuambia siwezi kuwa mgonjwa. Ameshapata ufunuo. Ndio maana usiseme hiyo sentence kama hujapata ufunuo. Shetani atakumesa. Atakufanya vibaya shetani. Yaani usiseme hiyo sentence. Ni rahisi kusema mbele za watu kule ukiwa mbali nao unafanya kingine kabisa. Ujasiri wa Mkristo kwa Mungu anayemwabudu ni maandiko yakafika level ya ufunuo. Yakishafika level ya ufunuo mnakuwa sio wengi, mnakuwa peke yako. Sasa hapa uko peke yako na Mungu. Ukiona uko kwenye ujumla hujapata ufunuo. Ufunuo mtenga mtu miongoni mwa watu. Alafu ufunuo unaanza kumpa mtu lugha tofauti. Ufunuo unampa mtu lugha tofauti, alafu unaanza kuzaa matendo ambayo mengine yanaweza kuwa ni very aggressive. Yanaweza kuacha kidogo ukashika kichwa. My good God, huyu mtu akijiua. Yani that's the revelation. Usichukue hatua ngumu kama hujafika kwenye ufunuo. Ni afadhali ukakaa ukatulia. Hiyo ni stage nzuri sana, kama ukifikia unakuwa mtu wa imani. Sasa nisaidie kuandika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Paulo anasema hivi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anawaombea Waefeso, Baba wa utukufu, awape ninyi, inaitwa roho ya hekima na ya ufunuo, awape ninyi, awape ninyi, awape ninyi, kuna awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alafu angalia sasa hapo anasemaje? Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, alafu mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa urithi katika watakatifu jinsi ulivyo. My good God. Manake pana mahusiano moja kwa moja kati ya macho ya mtu ya rohoni kufunguliwa na roho ya ufunuo. Kwa hiyo manake kwa kifupi ni kwamba macho ya mtu yakifunguliwa ya ndani kwenye neno la Mungu, manake ni roho ya ufunuo iko kazini. Sema macho moyoni yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru. Manake nini? Mtu anayetembea na ufunuo ni mtu ambaye macho yake ya ndani yametiwa nuru. Zaburi 119 mstari wa 18. Fungua macho yangu niyatazame maajabu yaliyo katika sheria yako. Kwa hiyo tunaposema mtu anatembea na roho ya ufunuo, maanake macho yake ya ndani yamefunguliwa. Kwake Biblia sio andiko tena. Watu wa Mungu, ufunuo ni wa muhimu sana, ni chanzo cha nguvu za Mungu. In fact, hii ndio ambayo hii unaweza kuwa mwombaji mzuri sana, lakini mtu mmoja ambaye unaweza kumpita hata maombi kama na hii na ina operate vizuri, hamwezi kufanana, kwa sababu kinachomfanya Mungu amtumie mtu kwa level fulani ni kiwango cha ufunuo alionao yule mtu kwa Mungu. Mungu hawezi kujifunua kwa mtu nje ya kiwango cha ufunuo alichonacho huyo mtu kwa habari ya Mungu huyo. Kwa kama hajajifunua kwa namna fulani ndani yako kupitia neno lake, ndivyo ambavyo pia atajifunua kupitia uwezo wake. Nataka ufunuo neno. Hapo nataka niwakalishe hapo pazuri sana. Daudi anasema hivi, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Maanake nini? Hapa duniani mimi ni mgeni, yaani nikikosa ufunuo wa neno lako I am nothing, yaani mimi si kitu hapa duniani. Moja ya kitu ambacho unapaswa kukililia kwenye haya maisha ni Mungu, lifunue neno lako ndani yangu. Nje hapo kuna dimension unaweza kufika na Mungu na kuna nguvu za Mungu utaziona kwenye maisha. Yes. Nasikiliza. Mungu hawezi kulifunua neno ndani yako if you are rough. Ili lifunuliwe ndani yako inataka attention. Hauwezi kupata siri zilizoko humu ndani kama unasoma Biblia na kuchati. Huwezi. Na uhakika huo. Huwezi kupata ufunuo wa neno wakati huo huo uko na mapenzi. It can't be. Huwezi kupata ufunuo wa neno wakati huo unafanya majadiliano ya kibiashara. It can't be. Huwezi kupata ufunuo wa neno alafu wakati huo unaongea na mtu. Ndio bwana, niambie huko wanasemaje? Mambo yanaendaje? At that same moment Mungu ajifunue. No way. Mungu anataka attention kabla hajajifunua kwako, anataka attention. Na leo nakupa assignment moja. Unasomaje Biblia yako? Tujiulize swali, unasomaje Biblia yako? Unasomaje Biblia yako? Alafu kingine, unaipa heshima Biblia yako kwa kiwango gani? Kwa sababu Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu. Maanake if you meet the word, you meet God. So, jaribu kufikiria. Ndio unaweza kuwa anasikiliza video fulani wakati huo anapika. You are not ready for that. Mungu ajifunue kwa watu ambao wako rafu. Anajifunua kwa watu ambao wamempa umakini. Ukimpa umakini, anajifunua kwako. Usipompa umakini, ajifunue kwako. Na unaweza kukaa kanisani kwa muda mrefu sana, Mungu asijifunue kwako kwenye eneo la neno. That's why niwape siri, ni wengi wenu hapa hamwezi kuclaim maandiko kwa sababu level yenu ya devotion iko juu bado. Hapo mnaweza kuniambia kwamba iko ni kipaji maalum. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kama ni kipaji maalum, mbona kama message kutumiwa wangu ni kariri yote? Kama ni kipaji maalum, kama ni kipaji maalum, mbona wanafunzi wako wana claim what is biology, what is geography, na anashika kichwani? Nisikilize, ukiona uwezi kumemorize hata mstari mmoja wa Biblia ukausema hivi hivi, hujaanza kusoma Biblia bado. Because I have a lot of them hivi hapa kichwani. Toka wakati nasoma degree, masomo magumu ya engineering, nilikuwa na balance na nilikuwa naweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Ukiona uwezi kuweka mstari hapa kichwani, hujaanza kufanya devotion bado. Hujampa Mungu makini wako. Yes. Hapo najua wengi mnasema ni kipaji maalum. Nisikilize vizuri.
Yesu wakati anajaribiwa na shetani, unafikiri alikuwa anatoa tu maandiko? Alikuwa anatoa ufunuo anachokijua ndani. Huwezi kusimama mbele ya changamoto ukatoa andiko. Mbele ya changamoto unatoa ufunuo, kwa sababu shetani atatest lina mzizi gani hilo ambalo unasema mdomoni. Shida ya shetani sio unachokisema mdomoni, ataangalia kina mzizi gani. Ufunuo una mzizi. Andiko liko hewani. Ataka kujaribu hapo. Asijaribu kufikiria hata level ya kuclaim andiko moja, huwezi. Sasa mbele ya shetani unaweza kuzungumza kitu gani kama huwezi? Maana hujaanza kusoma Biblia bado. I want to challenge you this evening. Nataka niwape changamoto. Kama hujakituliza kichwa chako na neno la Mungu, hutapata kitu mle. Mimi niko hivi, nikiwa nafanya devotion, nikiwa nimepata muda wa utulivu na neno la Mungu. Sikiliza, kama maandiko ya siku mapya matatu hayatoki hapa kichwani. Kwa nini? Kwa sababu anafanya hivi, nikisoma Biblia, nikisoma mstari, mke wangu anajua, nitanyamaza kimya, nitaacha kusoma kwanza. Nitafumba macho yangu, nitaanza kumshukuru Roho Mtakatifu, au naweza kuwa nasikiliza wimbo, alafu ule mstari na watu unadumbukia ndani ya ndani. Anza kujiuliza maswali, aisee. Hivyo naweza kukaa dakika 15 kwenye mstari, kwa sababu sikiliza vizuri. Unaweza kusoma maandiko ya kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, alafu ukapata ufunuo kwenye mstari mmoja. Hapo sasa naeleweka vizuri. Unaweza kusoma sura tatu kwa siku kama ilivyo ratiba yako. That's why unaweza kusoma leo Waefeso sura ya kwanza mpaka ya tatu, alafu nikaja nikazungumzia mstari mmoja wa Efeso sura ya pili mstari wa 3, nikakushangaza. Hapo kusema leo nimesoma Efeso lakini sikusoma mstari. Ala sikusikia mstari. Ulikuwa unasoma. Ulikuwa unasoma. Ulikuwa unasoma maandiko. Ukitulia na Roho Mtakatifu, ndio kwenye sura mojawapo kuna vifungu kadhaa vinafunuliwa kwenye roho yako kwa dimension ya tofauti. Alafu mara nyingi nisikilize, ukiona hiyo hali usikimbie mbele, tulia. Alafu chukua notebook yako, tulia hapo. Alafu mwambie hivi, lipanue ndani yangu Roho Mtakatifu, niko hapa. That's why niko hapa, lipanue ndani yangu. Utaanza kuona linaenda kwenda dimension nyingine. Unaanza kuona anakuambia nenda kwenye mstari fulani wa kitabu fulani, kuna reference naelewana na hii. Unaweza kusoma pale alafu connect na Ezekiel. Roho Mtakatifu anajua kuchannel vitu ukitulia naye. Sikiliza, alafu ukisoma pale anaweza kuambia hivi, rudi kule. Siku moja nilipata ufunuo, nilikuwa namchekesha mke wangu wa Isaya sura 9 mstari wa 7. Sema maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho. Of the increasing of his government there shall be no end. Alafu mtu mmoja nikamsikia akaiunga hiyo Isaya 9:7, akaiunga na Waefeso 3:21. Nilibaki nimeshika kichwa. Ndio nikagundua ya kwamba yani tunatofautiana viwango vya kudumbukia ndani. Sasa kule kwenye Waefeso 3:21 nikagundua inasema kuna kitu inaitwa world without end. Hebu angalia kitabu cha Waefeso sura 3 mstari wa 21. Just nataka nikupe changamsha akili kidogo jioni ya leo. Nataka nipate nani yake. King James yake, Kiingereza yake nasemaje? 21. Yes, what world without end. So naomba nikusomee. Inasema hivi, naam atukuzwe katika kanisa, katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Unto him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages. Maongeo yake na enzi hayatakuwa na mwisho. Throughout all ages, throughout all ages. Maanake kwenye vizazi vyote maongeo yake hayatakuwa na mwisho. Yaani serikali pekee ambayo haitakuwa na mwisho ni serikali ya mbinguni. Roman Empire serikali yake imekufa siku nyingi. Babylon imekufa siku nyingi. Persia imekufa siku nyingi. Serikali pekee ambayo haitegemei kufa, haitegemei kuisha nguvu ni serikali ya mbinguni. Inasema hivi, oh my good God, unto him be glory in the church. Na kitu pekee ambacho kina destination ya utukufu na utukufu ni kanisa peke yake, ni kanisa peke yake. Maanake sisi ni watu ambao tumeahidiwa hii kitu, yani hatupungui standard. Msema amen kwa ujasiri. Watu pekee ambao Hawana destination ya kupungua, ni sisi kanisa. Ndio maana kila aliyepigana na kanisa aliondoka na likabaki. Alianza Haman akaondoka likabaki. Wamekuja akina Herode waliondoka ikabaki. Imekuja Rumi. Rumi imetesa sana, imewatesa sana mitume, Roman Empire, lakini imeondoka. Tupo akina Pastor Ibrahim Amasi. Hakuna serikali yenye uwezo kuchallenge kanisa. Hakuna mtawala mwenye uwezo kulichallenge kanisa. Alikuwepo Hitler, aliondoka, sasa hivi hayupo na kanisa lipo. My Lord, my God. Waliopo watawala wabovu ambao walikuwa kinyume na kanisa waliondoka, sasa hivi tumekusanyika. Hata ainuke rais kwa mfano aseme hivi, nalifuta kanisa, atafutwa yeye. Kuna siku zake zitafika atakufa, alafu litaendelea kanisa. Alikuwepo Jezebel, alifutwa kanisa likawepo. Unto him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages. Alafu soma mchungaji kinachofuata maneno matatu kabla ya amen. Inasemaje?
Anasema world without end, amen.
World without end. Maanake kanisa ni dunia isiyo na mipaka, dunia isiyo na mwisho. World without end. Ndio nikagundua kwamba okay, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Sasa mimi niliishia pale, ila kuna mtu aliwaza akafikia huko. Nataka nikuonyeshe kitu gani? Mimi hapo nilipata ufunuo gani kwenye mstari wa Isaya 9:7? Ni kwamba maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Maanake ni ukuaji wa kanisa hautakuwa na mwisho. Kwangu mimi kama mchungaji ndio nilipata ufunuo. Ukuaji wa kanisa hautakuwa na mwisho. Maanake tutabomoa ile eneo na kubomoa na kubomoa. Na hata kama tukija ile eneo lote, tutakuja ibada ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Najua maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Kwa nina mzizi ndani yangu unaonionyesha kwamba kukua kwa kanisa ni jambo ambalo haliepukiki. Unajua ilianzia wapi? Mke wangu anajua hiyo story ilianzia wapi. Mtu mmoja alisema hivi, unajua kanisa na mtumishi wa Mungu amewekewa nyakati. Kuna nyakati zake za utukufu na nyakati zake hataonekana. Kuna nyakati zake, si unajua yani maana yake nini? Kuna toleo, wewe unaweza kuwa ni toleo la sasa hivi, alafu utakuwa na miaka kadhaa ya kuwa na influence. Hapo nilikuwa napewa shule. Nilikuwa napewa shule. Kwa kuna miaka fulani ya kutoka kwenye soko. Kopalibaradeko. Mwanto paligadea. Kuna wakati wako, ndio maana nikaanza kupewa mpaka na hiyo shule ikaanza kusink kwamba unajua kwa ni fulani ulikuwa unamsikia sana miaka fulani, ndio nilikuwa namsikia sana, sasa hivi hasikiki. Umeona sasa? Kwa wakati wako fanya haraka haraka na fanya vitu vya muhimu haraka haraka, kwa sababu kuna wakati utasemwa. Nikakutana na Isaya 9:7 inasema hivi, maongeo yake ya enzi na amani hayatakuwa na mwisho. Maanake as long niko hapa duniani utukufu wa Mungu hautakuwa na mwisho. Yaani maanake nini? Hakuna mtu ataniepuka kwenye haya maisha madam niko hapa. Nilipotoka pale, unajua ilitokea baada ya kumsikia ni kama aliniingia. Nilikuwa naomba hapa madhabahu, nikiwa naomba Roho Mtakatifu akaniambia kuna shule ulisikia juzi, sikuipenda. Nataka nikuonyesha kwamba sikuipenda. Ili Mungu anisaidie akanifunulia hiyo Isaya 9:7. Nikasema nisamehe, mimi sio kama wao, sitapita na wakati. Sasa ukishaona hiyo kitu imefikia pale, tunaita ufunuo. Maana nini? Linakuwa ni personal instruction. For example, 2021 natoaga ushuhuda mara nyingi sana. Ninaomba usiku, kuna mstari nilikuwa nafahamu kabisa, ukaja. Mungu akaniambiaje? Ilikuwa ni Yeremia sura 30 mstari wa 19. Anasema hivi, tena kwao itasikiwa sauti ya shukrani na ya hao wachangamkao. Alafu nitawazidisha hawatakuwa wachache, nitawatukuza hawatakuwa wanyonge. Nilishasoma mstari, lakini siku hiyo ndio ukafunuliwa kwenye roho yangu. Niliwahi kusoma na mistari mingi kwenye Biblia waga naipaka zile rangi highlighter, ila waga utakuta inafunuliwa mwakani, mwingine unafunuliwa mwaka unaokuja, ila nikirudia nakuta nilishaupaka rangi na nilisha comment pembeni kidogo, ila niliuacha. Alafu nitawatukuza hamtakuwa wanyonge. Hapa semaje? Kusanyiko lao litakuwa thabiti mbele zangu. Alafu watoto wao watakuwa kama zamani. Maana yake unajua watu wa zamani walivyokuwa, eh? Tunafahamu watu wa zamani. Yaani watu wa zamani walihitaji imani ya maisha marefu. Walikuwa wanaishi miaka 900. Nyie msomaji Methusela Akawa na miaka 300, akamzaa fulani. Maana yake waliishi kwanza miaka 400, alafu baadaye ndo anaoa. Kwa hiyo ukiambia watu wako watakuwa kama zamani, maana yake washirika ambao watakuwa tough kwa level hiyo. Aya ya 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 ya. Nililia, nikacheka, nikafurahi, nikaruka usiku huo mpaka alfajiri. Ilikuwa ni alfajiri ya Jumapili. Nikaruka nikacheka. Mungu akaniambia kuanzia leo hamtarudi nyuma tena. Yaani maana yake hamna tena kushuka chini. Tunaenda mbele tu peke yake. My God, toka siku Mungu ameniambia hatujai kupungua kanisani mpaka leo 2021. Neno la Mungu lafanya kazi, lakini mpaka litoke kwenye neno liende kwenye ufunuo. Likifika kwenye ufunuo, ukimwambia mtu kwamba hapo pita, anamwambia unasemaje hapo, unasemaje hapo pita, unasemaje? Yes. Lazima lifike kwenye level ya ufunuo. Na leo tutaomba hii inaitwa roho ya ufunuo, the spirit of revelation. Kila mtu anapaswa kuondoka nayo hapa. Ifike level ambayo unaanza kupokea maelekezo binafsi ya neno la Mungu. Alafu kama ikikuchukua miezi 6 mfululizo ya kuisema, baki nao, kwa sababu hiyo ndio breakthrough yako, ndio mpenyo wako. So iko ni chanzo cha nguvu. Tunaweza kuambia hapa kwenye eneo la afya tukakwambia mpaka ukachoka. Kama hujawahi kupata hata neno moja likafunuliwa kwenye roho yako, my friend, tutaishia kuombea tu. Tutaishia kuombea. I tell you. Tutaishia kuombea tu. Na shetani waga hangaiki na andiko. Anayafahamu maandiko, ameclaim maandiko. Kwani shetani hafahamu maandiko yenyewe watu? Nilisikia mtu mmoja anasema kuzimuni pana Biblia lakini wamehighlight majina Yesu, Roho Mtakatifu yamekuwa black. Kwa wanaposoma wanahakikisha usomi Yesu. Ukisoma Yesu unaokokea huko huko. Kuzimuni wana Biblia lakini yale majina Yesu, Mungu inabaki hapo hapo, ila Yesu, Roho Mtakatifu yamewekewa wino mweusi mzito, kwa sababu ukilisoma unashangaa umetokezea juu na umefunguliwa, kwa sababu kila ataje jina la Bwana atafanyaje? Ataokolewa. Kwa hiyo wana claim maandiko. Ufunuo ni wa muhimu sana. Joel Nanauka, ushuhuda sitakaa niache kusema. Joel Nanauka akapata ajali, wenzake wote wakafa hapo hapo. Akaja shetani akamwambiaje? Akampa idea. Usipokuwa na ufunuo, ayaya, jamani, master wa idea. Yaani akaja akamwambiaje? Akamwekea idea kwenye roho yake, akamwambiaje? Mikononi mwako naiweka roho yangu. Maana nini? This is too much now. Yesu nakupa roho yangu. Cha msingi nisiende kuzimuni. Joel Nanauka kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Wanasema hivi, alitamka maandiko zaidi ya 50 kwa mara moja bila kutulia. Alafu akasemaje? Roho yangu usitoke kwa mwili wangu. Akazima hapo hapo. Alipomaliza kutamka hayo maandiko, kusema hilo neno, akazima pale. Amekuja kwa mkeo hospitalini tena siku kadhaa mbele. Alisema hivi, roho yangu usitoke kwenye mwili wangu. Check, ingelikuwa una ufunuo ungepokea ile idea ya shetani na ungeondoka nayo. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Shetani anaweza kuletea andiko, anaweza kuletea andiko kwenye roho yako. Ukabana mahali akisemaje? Sisi duniani ni wapitaji. Wenyeji wetu huko mbinguni. Tunatazamia mafunuo ya baraka ya utukufu. Ambia tunapita, tunapita. Na hapo umebanwa vizuri kwenye kona. Nakwambia tunapita. Unaambia sipiti. Bado nipo, sipiti. Sipiti. Kwa sababu sijapitiwa na vitu vingi. Sijapitiwa na ghorofa, sijapitiwa na gari, sipiti mpaka vinipitie. Watu wa Mungu. Hey. Neno lisipokuwa ufunuo ndani yako, unapelekwa popote na adui, kwa sababu linakuwa halizai nguvu. Nani anaelewa? Lazima lianze kufika level ya kufika kwenye ufunuo. Hapo ndio maana utakuta watu wachache sana kanisani wenye uelewa vitu vya kimungu. Wengi utakuta wako hewani hewani tu, sababu wengi wamekwama hapo. Umesikiliza neno la Mungu. Je, hilo somo kwa mfano umenisikiliza lisali moja na nusu naongea tu. Hivi ile somo lote lisali moja na dakika 30. Hivi hakuna kitu ambacho kimekuwa maelekezo binafsi kwako?
Hivi hakuna hata kimoja. Unaambia mchungaji, nataka nione mabadiliko kwenye eneo la uchumi. Nauliza swali, una ufunuo? Kwa sababu lazima nikuulize, una ufunuo? Yes. Unasoma kile kitabu cha mwisho cha Biblia kile, kina maana sana. Kinaitwa Ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohana. Sio ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohana. Maana yake nini? Lazima ifike hiyo level, yani niwe ufunuo wa Yesu Kristo kwako. If you want to see changes, the power of revelation. Nguvu ya ufunuo. Iko ni chanzo cha nguvu. Iko ni kitu pekee ambacho hata yule mtu unampiga hapigiki. Utamuinamisha atabeni mpaka chini hapo tarudi. Kwa mfano, uko kanisani. Alafu si nitoe mfano gani ambao unaweza kumsaidia kila mmoja. Ukiona ni mwepesi sana wa kubebwa na changamoto, inasema azimie siku ya tabu nguvu zake ni chache. Maana yake ni azimie siku ya tabu hana ufunuo. Ukiona unabebwa na maneno, unabebwa na mazingira, sijui fulani alisema hivi kwa habari yangu, then you are out of track, you lack revelation. Kwa sababu inasema kwamba yeye mwenyewe amesema nasi tuthubutu kusema. Sikiliza, tuna ujasiri na alichokisema Mungu, sivyo alivyosema watu. Ukiona unatingishwa na vitu ambavyo watu wamevisema tena vya kwao, unajua you lack God. Ukimwona mtu anaitwa Ayubu, hujue Ayubu hakuwa na andiko. Ayubu alikuwa na ufunuo na Mungu. That's very important. Ndio maana mara nyingi waga na challenge hapa. Naambia hivi, unataka Mungu abadilishe hali yako ya kiuchumi, una ufunuo? Kama una ufunuo, ni kuahidi vizuri kabisa huendi. Kwa sababu kutaka mfanye Mungu aende, ajifunue kwa nguvu zake, unataka ufunuo. Yes. You want to be prosperous. Angalau una mstari gani wa Biblia basi ambao unaweza kukusimamisha hapo? Tena sio tu mstari, sio tu andiko ambao una ufunuo ndani yake. Siku moja nikasoma, Biblia inasema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenea huku na huku. My cities through prosperity shall spread abroad. Zekaria sura ya kwanza mstari wa 17. Nikasema hivi, kumbe ni mapenzi makamilifu ya Mungu kwenye siku za mwisho watoto wake waenee kwa mafanikio through prosperity. Sasa hapo kuna shule nzito humo ndani ukitulia vizuri, maana ni mapenzi ya Mungu makamilifu ya kwamba kwa kufanikiwa tuenee, kwa kufanikiwa tuenee. Ndio maana Yesu hawezi kurudi sasa hivi na ujasiri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Check watu wa Mungu, they are so broke. Wanazunguka makanisani kutafuta misaada, they are so broke. Lakini Biblia inasema siku za mwisho kwa kufanikiwa napaswa kuenea. Haya, nenda kwa mistari kama ya nani, Hagai sura ya 2 mstari wa 6 kuelekea mstari wa 8. Anakuambia hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Maana yake nini? Hatupaswi kubaki na sura za kina Elia. Biblia imeshasema hivi, utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Alafu anasema hivi, mahali hapa nitapajaza utukufu, asema Bwana. Alafu anaconclude kusema kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Na wakati lazima ufumbe macho kidogo, nisema jana. Mungu anasema kitu gani? Ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Maanake Mungu anatamani kuona utukufu mkubwa kwetu kuliko hata utukufu wa kina Petro na Yohana, kuliko utukufu wa manabii. Kwa kifupi ni kwamba Biblia inasema hivi, wale watu wa Waebrania sura ya 11 wanaitwa heroes of faith. Inasema hivi, hawakupata ahadi. Walishinda kwa imani lakini hawakuipokea ahadi, kwa sababu ahadi hiyo ilikuwa ni Kristo. Imagine, Biblia inasema hivi, sisi tunawakamilisha hao. Yaani maana yake nini? Ibrahimu akiniangalia mimi Ibrahimu wa sasa hivi, ananiangalia kama ukamilisho wake. Sasa maana yake nini? Siwezi kufanana na Ibrahimu hata kama alikuwa babangu katika imani, kwa sababu yeye hakuipokea ahadi ambaye ni Kristo. Nasema waliangalia mambo akayashangaa. Imagine mpaka malaika mbinguni wayashangaa haya mambo. Manabii wa zamani walitamani kuwepo kwa siku zetu, lakini hawakuwepo. Imagine siku ambazo zilitamaniwa na Elia, siku ambazo Elisha alizitamani, wewe ndio uko kwenye hizo siku, alafu unabaki you are broke. Oh my good God, I refuse. Eh? Wewe, Biblia inasema hivi, wale wote ambao walishinda kwa imani kwenye Waebrania 11 walikuwa wanatamani kuziona siku zetu. Alafu Ayubu akuangalie hivi, Umeacha kwenda kanisani. Sijui Ayubu anafikia wapi. Anawaza amalize. Afikiza na mkasa, umekosa hela ya kula mchana. Jaribu kuwaza. Ibrahimu anakuangalia, umeanza kubadilisha maombi na umeanza kuacha kwenda kanisani kwa sababu ya mkeo hajapata mtoto au hujapata ujauzito. Ibrahimu anakuchungulia anasemaje? Miezi mitatu ameacha kwenda kanisani. Siku ambazo walipaswa kuzishangaa lakini zinawashangaza. Yaani watu waliomo kwa hizo siku wanawashangaza. Wanavyoishia njiani mapema. Wao walikuwa hawana Kristo. Jamaa anatembea miaka 25 likimtumaini Mungu, alafu linajifurahisha lenyewe akimtukuza Mungu, akiona ahadi hakusita kwa kutokuamini. Leo watu wangapi hapa tunafunua ahadi za Mungu nyingi sana kwenye maisha yetu, nyingi sana kwenye maeneo mbalimbali, lakini tumeacha kuona. Umebaki na experience na maneno yako ambayo unayo kichwani, sio Biblia. Wakati walipaswa kuziangalia wakashangaa. That's why sitaki kumdiscourage Ibrahim. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi niko kwenye best version. Mimi toleo la kwangu ni bora kuliko yeye. Yeah? Jaribu kufikiria, siku moja nilikuwa nasikiliza story ya mtumishi wa Mungu Pastor Chris akiwa anaomba alfajiri kujiandaa na ibada ya Jumapili. Mungu akamwambia hivi, ase leo sio tu kwamba nitakuwepo, lakini nimemruhusu Paulo, Petro na akina Yohana wahudhurie kwenye ibada ya leo. Kwa hiyo tutakuja leo na baadhi ya. Jaribu kufikiria, unahubiri maandiko ya Paulo na Paulo yuko hapa. Yaani Paulo amekaa hapa na kuangalia, unakatakata hiyo kitu. Uko hapo na akamwambia leo kwenye ibada leo Paulo yupo na Petro yupo. Tunapaswa kufika level tunafanya vitu mpaka Mungu mwenyewe asemaje? Ibrahim amesema haya unayofanya leo utakuja na Stefano. Aone tu yani. Aone tu yani. Kuna wakati anatamani kuwaleta watakatifu waone utukufu wa mwisho. Anakuta ameacha kuomba. Jaribu kufikiria Mkristo wa Agano Jipya mwenye Roho Mtakatifu. Hana alikuwa analia na kulalamika. Mkristo mwenye Roho Mtakatifu. Afu uletewe Hana, akute umekata tamaa. Umeanza kutumia mitishamba. Umeanza kutumia dawa za, anasema hizi za Sabato sio za kienyeji, ni za kienyeji zilizo advance. Hivyo tu. Kama ulikuwa hujui ndo nakufundisha yani. Mkristo wote ambaye anatumia dawa za kienyeji, zile za sui, zile za Sabato, hujaanza kumwamini Mungu bado. Petro anakuja, Mungu anamwambia hivi, Petro, Petro, twende mahali. Mwangalie, msalimie jamaa. Alafu anafika anambia, unamwona huyu jamaa? Ndio. Ndio. Huyu jamaa mguu wake unamuuma kabisa. Lakini cheki na. Alafu anamwambia Petro, anamwambia Petro, this is faith. Hii ndio yenyewe hii. Sasa kitu gani? Unataka mimi yani version nzuri zaidi nianze kuwashangaza wazee wangu mbinguni. Mimi najua Ibrahim ananiangalia yani. Yaani mimi najua yani Gideon ananiangalia. Yaani sasa sihitaji kuwa discourage wazee wangu. Hakuna mmoja wa wazee wangu wote hakuna ambaye amewahi kuwa maskini. Mimi ni wa kwanza. Far from you. Kala masonte parade. Unaongea nini wewe? Mimi niwe kilaza. Alafu maandiko yanasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Mimi niwe kilaza. Haiwezekani, sitaki. Mazee yote ni matajiri. Hivi mna habari Gideon alizaa watoto 52? 52 Gideon alizaa watoto 52. Hivi mna habari Suleiman alikuwa anachinja ng'ombe 20 kwa siku, sio tu ng'ombe. Nini, mbuzi 10, kondoo 15, huo ni mlo wa siku moja. Mimi sitaki kuwavunja moyo wazee wangu ese. Mimi naona fight na mchicha, far from me. Hapa naongelea ufunuo sasa. Hapa siongea andiko, ufunuo sasa. Muulize mke wangu vizuri. Kuna siku anakumbuka hela ikawa ndogo sana. Nikamwambia tuile vizuri.
Tuile kabisa tena iishe kabisa. Nikamwambia ongeza tatizo kiwango cha nyama, ongeza tule ishe, tufurahi kuona inaisha. Kwa sababu baba zetu walikula kwa starehe, sisi tule kwa shida. Na Mungu huyo huyo Biblia inasema Bwana ni Bwana wa wote. Alikuwa ni Bwana wa Ibrahim, Ibrahim alikula vizuri. Mimi nianze kula manyanya chungu. Far from you. Come on somebody. Nakula nyama za Kisukuma hizo, nisamee Wasukuma, ni watani wangu mpaka sasa hivi. Nyie ndugu zangu, simekaa na ninyi hapa miaka 6 sasa. Kwa nini msio watani wangu? Unakula jitu halina utamu, halina uchungu, linatoka maji hivi. I mean, kwa kweli mimi hamna bwana, mimi hapana. Alafu umechanganya na dagaa. Baba zako walikuwa wanachinja mbuzi zaidi ya 20 kwa siku. Alafu wewe una mchicha, nyanya chungu na dagaa. Yesu turehemu. Hapana. Watu hapana bwana, nyie acheni hizi vitu bwana. Yaani ifike level unaenda nyumbani na kilo 4 za nyama, unaambia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka uliokuwa unakula kwa starehe, Yesu ambaye ulichinjiwa mbuzi na Ibrahim na ukala, kumbe unakulaga vizuri, ukitengewa vizuri unakulaga vizuri. Nami naenda kula vizuri na wanangu, sio hapa ikisha nitaenda wapi? Si ndio Mungu aonekane kuwa ni Mungu kwako. Naomba niwaambie kitu kimoja kizuri. Sikiliza, mke wangu, kuna mtu alileta sadaka zaka, mchele ukawa mwingi sana. Nikamwambia mimi siwezi kukaa na mchele Mungu hivi nyumbani kwangu. Wa nini? Mimi sijazaliwa kukaa na majitu mengi. Yaani mimi nakaa kabisa naona tumaini langu ni ile hapa la wiki mbili. Toa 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 toa. Gawa gawa, yani kiroba ikienda huko kiroba ili uishe. Kwa nini? Amesema sitakupungukia kabisa. Nataka ile andiko litimie. Wewe vipi bwana? Hapo nimewaacha wengi. Kwa sababu hiyo ni ya kwangu binafsi. Imesema sitakupungukia kabisa. Kwa hiyo nikae na majitu mengi mpaka yanaanza kuwa sitakupungukia kabisa. Piga vyote ndio uone. Lazima mmoja afanye kazi. Usikae na mastoo yamejaa hivi. Lazima mmoja afanyaje? Afanye kazi. Kuhakikisha kwamba upungukiwi. Si ndio kama ile mama wa jana? Lazima mmoja alale ili mwingine afanye kazi. Haya, hamjanielewa bado. Nasema hii hapa hii ni bajeti yangu ya miezi 6, sio mimi. Sio mimi, sifanyi hiyo biashara. Hii ni bajeti yangu ya miezi 6. Hii hapa mwezi huu tunapiga mahesabu kilo mbili mbili. Mke wangu, mimi hatuwezi kuishi hivyo, utaniua. Utanitoa kwenye mstari. Siwezi, kwa kifupi. Tule, yani tule ishe, alafu ikisha isha tuendelee mbele. Kantala baradego. Hapo nimwambia cha kwangu, ndio maana mmenyamaza mnaniangalia. Kwa sababu iko ni cha kwangu. Ukikijaribu iko utaanza kunililia mimi. Aya, aya, aya. Sema nguvu ya ufunuo. Sijakusikia, sema kwa sauti. Sema kwa ujasiri tena. Ndio unamwona mtumishi wa Mungu Kenneth Copeland akasema hivi, ukininyang'anya vitu vyote alafu kanipeleka jangwani mahali ambapo hapana kitu, ukanibakisha na Biblia jangwani, anasema ya kwamba vyote ambavyo ulininyang'anya vitanifuata vyote jangwani nilipo. Hizo ni dimension za watu wenye ufunuo. Mzee ambaye sasa hivi ana miaka 86 anahubiri, anarusha mateke, anaruka, anafanya kila kitu, na anakuambia hivi, sasa anasemaga tarehe ngapi mwaka gani? Ameshapiga mahesabu tarehe ambayo ataenda mbinguni. Anasema hivi, tutaenda nikiwa na mke wangu madhabahuni, tumesimama, nitakuwa naliaga kanisa na kuwabariki na kufurahia miaka mingi ya mavuno nikiwa duniani. Huo utakuwa ni mwaka wangu wa 120. Alafu mke wangu atakuwa na mwaka wa 110. Tutakuwa tunaondoka wote mbinguni, sitamwacha mke wangu. Kwa hiyo siku madhabahu nitakuwa tunaenda mbinguni. Kwa hiyo tunaondoka tunawachia tu miili yetu. Mchungaji, misiba ilivyo mingi mtaani hivi mchungaji, tutapona kweli? Kila ukikata kuna majeneza mchungaji, tutaenda kweli? Yeye anakuambia hivi, ataondoka hapa duniani akiwa amefikisha miaka 120. Sasa hivi ana miaka 86. Maana ana miaka mingapi mbele? 34. My good God. Mzee mwenye miaka 86 sasa hivi ana miaka 34 mbele yake. Na very tough, very strong, Anahubiri kila mahali akiitwa very tough, tajiri. Ndio mchungaji pekee ambaye ni wa kwanza duniani kwenye utajiri. Na namshukuru Mungu nimesoma vitabu vyake, naelekea kitabu cha 7 sasa hivi. I thank God. Nimesoma kitabu chake kwanza mpaka kinaelekea kitabu cha 7. Masuala ya uchumi, masuala ya afya na masuala ya ndoa. Ni watu na mke wake ambao Mungu amewabariki kwenye ufunuo wa neno. Yaani wao wanaishi kwa neno tu. Hawaishi kwa chochote, wanaishi kwa neno. Nikuulize swali. Unasema mchungaji, mimi waga na mapepo. Nauliza swali. Twende hapo sasa taratibu sasa. Taratibu. Mimi nateswa na roho ya uzinzi. Kama vitu hovyo kama hivi vitatutesa, nategemea utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko wa kwanza. Kama ambaye alikuwa nini kwa lugha, aliachia mtu koti, wewe unaachia mtu mwili. Oh. Mwenzako alimwachia mtu koti akaondoka na mwili, wewe unamwachia mwili unaondoka na koti. Do you see? Kama ninyi sasa hivi mko repokoto mekatapaya, tuna fire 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 endelebo fire fire fire, tuna fire. Ukimaliza kufire, mchungaji, nililala naye, niongoze sala ya toba tena. Kaya. Hatumjui Mungu, tukubali. Tukubali. Nahitaji kumjua Mungu wa baba zetu. Ibrahim baba yetu katika imani, mpaka mke wake anamfundisha kutoka nje ya ndoa. Mzee bwana, umezubaa mno. Unazeeka alafu unasema ahadi itatimia, itatimia. Tumia hapa. Una kabinti kanapita pita hapa, mimi unaona nimeanza kubendi. Alafu kabinti kazuri kanapita pita hapa, tumiaga akili. Ahadi itatimia, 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 si hapa. Mungu amekupa akili ili ahadi itimie kwa namna nyingine, usibaki na mimi tu. Akamuinspire mume wake akatoka nje ya ndoa. Mume wake akasema okay, umeniruhusu. Unamaanisha? Namaanisha nenda. Namaanisha kabisa mimi nimekupa ruhusa. Ndio mwanadamu wa kwanza kupewa ruhusa na mke wake kutoka nje ya ndoa. Mimi nakupa ruhusa kabisa, nenda. Hivyo akasema acha nijaribu. Na akapata kweli. Akapata kweli. Anasema Mungu nakushukuru sana kwa kunipa mrithi. Nani? Mungu akasema nani? Huyu simfahamu. Naye mfahamu mimi anatoka kwa tumbo la mke wako sana. Lakini point ya msingi ni kwamba mwanaume anatolewa nje ya ndoa na mke wake. Watu walikuwa wanamjua Mungu Bwana. Tukubali ya kwamba walikuwa na ufunuo na Mungu. Akina Yusufu mtu anaachia mtu koti. Leo Wakristo wakinunuliwa kuku tu, mate yote yanamwagika, umeshatoka nje ya ndoa. Kuku tu. Wakati mwangalie mwenzako nani? Daniel. Daniel alikataa chakula cha mfalme, tamaa zinatua. Hapa namaanisha tamaa zinatua mno. Vitu vidogo kwa maisha vinatutafuna sana. Kwa sababu tunakosa nguvu ya ufunuo, hatumjui Mungu vizuri. Tamaa inakutafuna. Kala mandegosa. Jaribu kuwaza. Leo kitu kidogo kinamtoa Mkristo kwenye mstari. Kitu kidogo sana. Wenzako walitengewa vyakula vya mfalme. My good God, akina Daniel wakagoma. Wakala mtama, wakala mtama. Mkristo gani hapa kumlisha mtama ataendelea kumwabudu Yesu? Hapa mtu ale mtama siku mbili anaacha kuja kanisani moja kwa moja. Anadai Mungu hayupo. Mtama na maji, tena sio mtama na maji. Wewe ukija umekula mtama hapa unasema msifu Bwana, ruka juu, juu tena. Kwa sababu haujala nyama. Tuna mambo mengi mno sasa hivi, lakini ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu aanze kujifunua kwako kwa level nyingine. Narudia tena, Mungu aanze kujifunua kwako kwa level nyingine. Nataka ufunuo wa Roho Mtakatifu. Unamjuaje Mungu? Hata jifunua nje ya kiwango unachomjua. Ukinisikiliza kwa makini na kuonyesha nguvu ya ufunuo wa neno. Na hao wote ambao nakupa mfano yao ni nguvu ya ufunuo. Yes. Mkristo wa siku hizi ambaye paka system zako zimeadvance, ndoa inakushinda. Very surprised. Ndoa inakushinda. Unapitwa na Isaka. Tena miaka yao kule hata hatuwezi kuhesabu. Kipindi cha nyuma sana. Jamaa alikuwa anacheza na mke wake. Anacheza. Biblia imerekodi kabisa. Mpaka Biblia imerekodi ya kwamba alikuwa anacheza na mke wake. Leo unapitwa. Una miaka 30 huwezi kucheza na mume wako. Umezeeka. Una miaka 30 umezeeka. Unajionyesha aibu. Ukishuka na mume wako unasema Nye watu ninyi, mimi waga nawaangalia mnajiona wa kiroho. Endeleeni, vitu vinakufa kwa mikono yenu hivi mnaviangalia. Eh? Ukimwona ameanza kutembea ni mzee, ukimwambia I love you. Ndio maana wazungu wanaishi maisha marefu kwa sababu ya upendo kwenye ndoa. Mzungu kumbusu mke wake hivi ni jambo la kawaida. That's why anaishi maisha marefu. Nini? Ndio masauti yako hivyo tu. Ulienda shambani? Sijaenda. Oh, hujaenda. Vitu vinakufa kwa mikono ya watu kwa sababu wanajiona wa kiroho. Mimi naambia tu ukweli. Hapa ni Gaza hapa sasa mchungaji umetoka roho. Tulipaswa kwanza kuua roho fulani. Nisikilize. Nisikilize. Hiyo ndivyo mlivyo. Unajua maneno yana uwezo wa kumdhoofisha mtu na maneno yanaweza kufanya mtu kuwa bora. Mtu unayemwambia I love you mara nyingi apungui standard kwako. Unamupdate kwa maneno. Unamfanya kuwa kijana kwa maneno. Yes. Kuna wakati naambia mke wangu, my God you are so beautiful. Hey. Uwe mzuri mno, my good God. Mtumishi wa Mungu mmoja niliona mtandaoni anamwambia mume wake, hivi watu wazuri kama ninyi mnatokeaga wapi eti? Hao ndio watu ambao wanajielewa. Mpaka ni mwanaume anajiangalia anambia hata sijui wanatokeaga wapi. Najiona kama mimi ndio mimi humu. No, unatoka na passion gani? Nyie shida ni kwamba ni maandiko kwenu. Mimi Isaka alikuwa anacheza na mke wake. Malakote paros. Veli ya kusalahande. Isaka alikuwa anafanyaje? Anacheza mpaka Abimeleki akagundua kwamba mchezo huu sio wa mtu na dada yake. Huyu ni mchezo wa mtu na mke wake. Mtu na dada yake hawezi kucheza hivi. Angalia alipomgusa. Hauwezi kumgusa dada yako pale. Nikazeni macho uone. Nikazeni macho. Unaona sasa? Hapo naangalia, mchungaji bwana usifike huko. Naenda kwa jina, nafika. Nafika kwa damu ya Yesu, nafika. Allah, nafika kwa damu ya Yesu, nafika. Mkinirushia mawe nafika kwa damu, itanifunika hiyo damu. Fika. Ukiona Mwafrika ameshikana na mke wake hivi, ujue ni picha, sio maisha, ni picha. Ni picha. Wala kupiga picha kwa mpiga picha. Ila sio maisha yao. Mnazeeka kila siku. Kila siku mnazeeka. Mnajizeesha wenyewe. Mnapishana tu hivi, mnapishana hivi. Una miezi 4 hujai ku appreciate hata mke wako alivyo. Ulimuoa nini? Ufunuo. Sema ufunuo. Ndiyo. Ni nguvu ya Mungu ina sustain ndoa. Unaona hiyo picha ndani ina sustain ndoa. Mwanaume hapa asemaje, nikipataga hela nitakuja kumnunulia mke wangu zawadi. Sikiliza, mwanamke ni mtoto. Samani ya kina mama. Hata kama na miaka 60 ni mtoto. Mnunulie big bomb uone. Ni mtoto, ni mtoto. Mwanamke ni mtoto. Yaani, na atabaki kwa hivyo miaka. Hata sikiliza, nyie msizeeshe wake zenu. Mke wangu ni prayer warrior. Repa papa, mnunulie na big bomb ajilambe. Ni kweli ni muombaji, lakini ndivyo alivyo. Hata kaepo cha shilingi 1000 mwanaume unasema kwa mambo yamenibana, yamenibana. Chukua basi kaepo. Alafu atakala usiku wakati watoto wamelala. Kachukue kafiche, kaenda kuweka kwenye begi. Watoto kilala na katoa. Yaani sikiliza, hata kama mnaona aibu sana itakufa tu, endelea tu mbele. Jaribu kufikiria kama mume wako hakupendi na anakuonyesha kwamba ni kama vile mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Ukachukua epo la shilingi 1000 alafu kaliandika hivi, I love you sweetheart. Hajawahi kuona maisha yake yote. Hajawahi kuona maisha yake yote. Alafu akamwambia mume wangu na zawadi hapa. Si kweli hakupenda, lakini unapanda mbegu kama Mungu alivyopanda mbegu kwetu. Tukiwa tumpende, alitupenda kwanza. Unampa, unamwambia hii hapa zawadi yangu. Una nini hapa? Anakuvutia hivi. Unafahamu mwanaume huko. Anakuvutia hivi. Unaenda unampa, anaichukua.
Ambia fungua tu kwa wakati wako, alafu utakuwa unakaa nje wewe usikae ndani. Mwacha afungue mwenyewe. Akifungua hivi, akutana na apple. I love you sweetheart. Utakuwa umeupiga huo moyo umezimia, hata kama akitoka mjasiri kiasi gani, umeumaliza huo moyo. Utakuwa umeupiga yani umezimia hapo, umeushikilia hivi unavuruta. Moja ya kitu hapa ambacho wanadamu hawakipati duniani ni kupendwa. Wanadamu hawapendwi na wamekosa upendo. Watu wanatabasamu, wanaangalia pembeni, wanaangalia. Hamna shida, tutafika tu, tutafika. Tutafika. Hii safari nzuri sana. Unafikiri basi kila wakati Mungu atakapo ufunuo wa maandiko, unakuta atajifunua kwa hekima. Umesoma kitu, Roho Mtakatifu anamwambia anza kufanya hiki kitu. Fanya, fanya consistently, fanya. You restore things just by revelation. Na Yesu atabaki kuwa ni Bwana. Atabaki kuwa ni Bwana. Na mimi nakuombea kuanzia leo. Tembea kwa ufunuo. Usitembee kwa ujumla. Uwe na kodi zako. Yaani unajua kuna zile tunaweza personal code. Yaani una password zako. Yaani kuna vitu ambavyo mtu mwingine hata hawezi kuviona. Ni vya kwako peke yako. Unavyo. Unaona mimi wakati naingia kwa ndoa, Mungu alinipa vitu 20 viko hapa. Kwa habari ya ndoa. Hivyo vitu hakuna mtumishi wa Mungu hapa duniani anaweza kuvisema. Ilikuwa ni mimi. A.A. Allen wakati Mungu anajifunua kwako huduma ya uponyaji, alimpa vitu 12. Biblia inasema ni gharama za mtu kutembea kwenye miujiza. Alisema hivi 12. 10 Mungu alimruhusu awaambie mwili wa Kristo. Ila 2 alisema ilikuwa ni za kwangu na Mungu aliniambia nisimwambie mtu yote. Umeona sasa? Kwa nyuma ya kitu kikubwa ambacho Mungu atakifanya kwako ni ufunuo. Lazima vibaki wewe na Mungu, Mungu na wewe. Na ukivifanya kwa uaminifu hakuna kitu kitakufa kwenye maisha yako. Usibebe maandiko kichwani. Anza kufika kwenye level ya ufunuo. Inua mikono yako miwili juu. Thank you Holy Spirit. Na tukifika hapo tumefika mahali pa nguvu. Hatunyang'anywi vitu na shetani. Tukifika hapo tumefika mahali pa nguvu. Hapo tunakuwa na Wakristo, sio tu Wakristo ambao wanamjua Mungu, they are very intelligent. Wana akili nyingi. Nimesema kwamba yafahamu sana haya niyasemayo, kwa maana Mungu atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili kwenye ndoa. Fahamu ya mambo, fahamu kwa habari ya Ibrahim, fahamu kwa habari ya Yakobo, fahamu kwa habari ya Isaka. Mungu atakufundisha hata kupika, atakupa akili kwenye mambo yote. Cha msingi yafahamu niyasemayo. Nasema grasp its application. Maana yake mpaka tafuta namna ya kuiapply. Mungu atakupa akili kwenye mambo yote. Naona watu Mungu anaachilia akili kwenye kila eneo. Na Mungu anakupa akili kwenye kila eneo. You become multidimensional. Hii ndio Biblia inasema kwamba ili kwa njia ya kanisa hekima ya namna nyingi ijulikane katika falme na mamlaka ulimwengu wa roho. Baba, jioni ya leo nataka nikutane uso kwa uso na roho ya ufunuo. Uso kwa uso na roho ya ufunuo. Na kwaje Mkristo ambaye wiki inaisha sijabeba hata mstari mmoja kwa Biblia ambao naweza kusema bila kusoma Biblia? No way. Hapana, ise, nakataa, nakataa. Hiyo sio ya kwangu. Nataka jioni leo ukutane uso na uso, upigane mieleka na roho ya ufunuo. Ndio Mungu naishikilia, isiwezi kuiachia hapa. Yes. Alafu kutokea hapo nakwambia upepo utakupiga, mvua itakunyeshea, basi utabaki umesimama. Sababu kimefunuliwa ndani ya roho yako. Kuna kitu kinatokea kwa dakika chache, tukipata muda wa kuomba kwa hizi dakika 10. Kinatokea kwetu. Yaani jioni ya leo tunashikana mieleka na roho ya ufunuo. Sikuachi mpaka umefanyika halisi kwangu. Hem, sema sikuachi mpaka umekuwa halisi kwangu. Sema sikuachi mpaka masikio yangu yameanza kusikia. Sema sikuachi mpaka macho yangu yameanza kuona. Sema sikuachi mpaka ulimi wangu umeanza kusema. Huwezi kukiri hata mstari mmoja kwa Biblia, maana yake hujafunuliwa kwako. Hauna ujasiri wa kusema na uzima wa Mungu ndani yangu.
Haujafunuliwa kwako. Hauna ujasiri wa kusema mimi ni tajiri, haujafunuliwa kwako. Hauna ujasiri wa kusema kwamba kwa kupigwa kwake nilipona, siwezi kuwa mgonjwa, haujafunuliwa kwako. Hauna ujasiri wa kusema kwamba nitaenea kwa utajiri, kwa sababu hujafunuliwa kwako. Ukifunuliwa utaanza kuongea. Makila dosha lahande. Sema Roho Mtakatifu. Sema jioni ya leo jifunue ndani yangu kama roho ya ufunuo. Sema nakataa kuishia kwenye andiko. Sema nakataa kuishia kwenye andiko. Kwa jina la Yesu ninaanza kufanya mambo kwa uelewa binafsi wa kwangu na Mungu wangu. Kwa jina la Yesu. Mungu anainua watu hapa. Mimi nakwambia jeshi ambalo litazuiliwa. Mande kotele brande goba. Baba, naomba roho ya ufunuo. Baba, idhihirike kwangu. Baba, siwezi kuiachilia jioni leo mpaka imetoka na mimi kwenye mlango huu. Siwezi kuiachia jioni leo mpaka masikio yangu yameanza kusikia. Siwezi kuiachilia jioni leo mpaka macho yangu yameanza kuona siri na maajabu yaliyo ndani ya neno. Nakataa kusoma neno hivi hivi. Naanza kuona maajabu kuanzia leo. Naanza kuona miujiza kuanzia leo. Naanza kuona breakthrough kuanzia leo. Naanza kuona mipenyo kuanzia leo. Naanza kuona uponyaji kuanzia leo. Naanza kuona njia kuanzia leo. Simama kwa miguu yako, magala. Ukiwa unanena kwa lugha, mashalaba. Mashalaba, mashalaba. La tatare. Hekalarila angrodiga subarade. Le parande goba. Ulikuwa huwezi kuielewa Biblia, huu ndio wakati wake sasa. Huu ndio wakati wake, huu ndio wakati wenyewe. Huu ndio wakati wenyewe, huu ndio wakati wenyewe.